Leo katika mitandao ya kijamii, mmoja kati ya habari kubwa ambayo Zari the Boss Lady, kama umfahamu mwanadada huyu, ni mmoja kati ya wazazi wenza na Diamond Platnumz. Walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anafahamika kama Tiffah. Of course, Zari the Boss Lady alishawahi kuaga na mume wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ivan Don. Ivan Don mpaka sasa ni miaka 3 imeweza kupita tangu kifo chake kiweze kutokea, mzazi mwenzake huyo ambaye pia alikuwa ni mpenzi wa Zari the Boss Lady toka hapo alipoweza kufariki mwezi Mei ama mwezi wa tano ya mwaka 2017. Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke ambaye kila inapofika mwezi Mei ya kila mwaka anafanya kumbukumbu ama kumbukizi ya kumkumbuka Ivan Don ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake ambaye waliweza kubahatika kupata of course watoto watatu katika familia yao, waliweza kutafuta pesa pamoja kila mwaka. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi, of course na mwaka huu, kila inapofika mwezi wa tano huwa anatoa kumbukizi kwa mpenzi wake ama aliyekuwa mpenzi wake ambaye aliweza kufariki. Sasa leo bana, kupitia akaunti ya Zari the Boss Lady pia ameweza kuandika ujumbe mzito, ambapo ujumbe huo ulikuwa moja kwa moja dedicated kwa ambaye alikuwa mpenzi wake Ivan Don, ambapo aliweza kuandika kwamba "You still the goat even 3 years of your passing. The game has never been the same since you left. December are no longer the same. Obobalaza here in SA and the same. Pop Botro game not the same. Your giving heart was never matched. You were the UNE officer of all. Everyone are else crowing of chasing clout. Your shoes are too big to fit. Continue rest in peace, champion. 3 years already, but it seemed like yesterday. We love you and we miss you always. Hashtag the Don." Of course aliweza kuandika ujumbe huo ambao kila mwaka huwa anauandika pale inapofika mwezi wa tano juu ya kumbukizi ya mpenzi wake ambaye aliweza kufariki, ikiwa inamaanisha kwamba bado utaendelea kuwa bora muda wote. Ni miaka 3 sasa tangu ulipoweza kufariki. Mambo hayapo kama awali, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika sana. Lile bata halipo tena kama hapo awali ulipokuwepo, lakini moyo wako na utoaji wako ulikuwa haulinganishwi. Wengine wote wanataka tu kuzungumziwa. Viatu vyako ni vikubwa sana, haviwezi kuvaliwa. Endelea kupumzika kwa amani. Ni miaka 3 sasa imepita, lakini ni kama jana tu umeweza kuondoka. Tunakupenda na tunakukumbuka daima. Kwa pamoja tunasema rest in peace Ivan Don. Ujumbe huo umekuwa ni ujumbe mzito ama ujumbe mkubwa baada ya baadhi ya maneno ambayo yamegusa kila moyo wa mwanamke yoyote yule duniani ama mwanaume yoyote ambaye ashawahi kukutwa na msiba wa staili kama hiyo. Kama hapo awali ambavyo ilikuwa ikifahamika kwamba kipindi cha uhai wa Ivan Don alikuwa jamani mtoaji, na ndio maana Zari the Boss Lady katika ujumbe huu ameweza kuzungumzia hilo swala kwamba utoaji wako haufananishwi na mtu yoyote yule. Naweza nikasema hilo ndilo fumbo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea binadamu wote, kwamba hatuwezi tukafanana katika utoaji, hatuwezi tukafanana kwa aina moja ama namna nyingine mioyo yetu ilivyo. Na huo ni ujumbe mzito ambapo Zari kila mwaka inapofika mwezi wa tano huwa anauandika kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa mzazi mwenzake ambaye aliweza kubahatika kupata naye watoto watatu ama kuzaa naye watoto watatu. Of course ina pain sana kama mzazi mwenzako anafariki, mzazi ambaye umezaa naye labda familia moja, mlikuwa mnazitafuta pesa kwa pamoja, utajiri mmeupata kwa pamoja. Of course ina pain sana, lakini hatuna namna zaidi zaidi, ninamwombea tu aweze kupumzishwa salama huko aliko. Tunasema kwa pamoja rest in peace Ivan Don. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.